Naomba nikusomee Mwanzo 49. Mwanzo 49 inasema hivi. Mwanzo 49 nitakusomeeni mstari wa 5 na wa 6. Na Bwana anasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungame na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Kosa walilolifanya hawa kina Lawi na Simeoni ni kuwaua watu ambao, unajua mwenye kosa pale alikuwa ni Shekemu, alikuwa ni Shekemu, lakini wao wakaamua kwenda kuua na kuchinja familia yote. Sasa mzee amezeeka, anataka kuondoka, akawaita akawaambia, fahari yangu isiingie kwenu. Wakanyimwa baraka. Yakobo huyu ameahidiwa ndani yake atatoka mtawala wa enzi na enzi. Yeye anamwambia fahari yangu sio. Amewatenga. Amewatenga. Kwenye kitabu cha Wafalme, Yoabu alimuua Abneri. Wakati ulipomalizika utawala wa Daudi, akaja Sulemani. Yoabu alikufa, alipigwa. Na hii ilikuwa ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshapanda jambo la chukizo ambalo kwa vyovyote vile baraka haziwezi kuambatana naye, lazima atageukia kwenye mpango wa laana. Na hivyo baba anaacha maagizo kabisa kwa mwanaye, hakikisha huyu unamshughulikia. Dhambi haikuachi hivi hivi, haikuachi ukanuka tu vibaya, lazima inafungulia na mlango mwingine wa laana. Hawa watoto kwa sababu ya hasira zao, wao wakajitenga na baraka ya Yakobo kwa sababu ya kumuua mtu na kuwaua watu ambao hawana hatia. Mtu yeyote ambaye anafanya mauaji yasiyokuwa na hatia, huyo mtu anajitengenezea mlango wa laana. Fuatilia katika kitabu cha Agano la Kale, utakuta mtu alifanya namna hii, Mungu akamwambia wewe hasitakuwa na mtu katika utawala wangu huko mbele. Wakaondolewa wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya machukizo walioyapanda. Mtu yote anapopanda chukizo asije akajidai litaishia hapo hapo. Linaponuka vibaya kwake, linaweza kutembea zaidi, likafungulia na mlango wa laana. Ndio maana Mungu akasema, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo kama unataka raha, kama unataka baraka, lazima uchangamke kuikimbia dhambi, kukimbia machukizo, na mwisho wa siku unaweza kuipata baraka. Na ni maombi yangu kwa Bwana, tukimbie dhambi, tukimbie machukizo, tubaki na Bwana, tumwambie Yesu tunakungoja, mbele yetu kuna baraka. Haleluya. Yesu akamwambia Yuda, mmoja wenu atanisaliti. Yuda akasema ni mimi Bwana, lakini akaona aendelee na mpango. Alipoendelea na ule mpango, Yuda akakimbia, akaenda akawatengeneza wale jamaa, akaja akambusu Yesu, wakamkamata Yesu, wakamuua. Wakati Yesu anakata roho, Yuda tayari alishakufa mapema. Halo, halo. Wakati unapopanga njama kwa mtu, ukiamini ya kwamba njama hiyo itatimia, wakati unapowaza ubaya kwa mtu, wakati unapotenda ubaya kwa mtu, usisahau na wewe umejiandalia laana ambayo pengine Kumpata yule mtu, na wewe unakwenda na wewe na unatembea vile vile, na kama hata utabaki, uwe na uhakika ile laana inaweza kutafuna hata kizazi. Changamka, epuka kabisa kutengeneza ubaya kwa mtu ukiamini kwamba ni njia ya kwako ya kufanikiwa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna, na kila ukipanda ubaya, ukipanda chuki, ujue inakufuata baadaye. Yesu anaangikwa msalabani, lakini huku